Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu ambaye ametusaidia kuanzia pale mwanzo mpaka kufikia hapa. Na kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale, niko tayari sasa kwa ajili ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Na kichwa chetu ambacho tulianza nacho tangu siku ile ya kwanza kinasema kanuni za kutumia ili uweze kujibiwa maombi yako. Na nilikwambia maombi ni mtandao halisi baina ya mwanadamu kuwasiliana na Mungu. Nikakwambia maombi ndio njia pekee ambayo mwanadamu anaweza kuitumia kufanya mawasiliano na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na nikakwambia Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Wafilipi ambalo ndio andiko la msingi tulilosimamia, Wafilipi 4:6, inasema msijisumbue katika neno lolote, bali katika kila neno ni kusali na kuomba, haja zenu na zijulikane na Mungu. Biblia inasema tusijisumbue kwa neno lolote, usijisumbue kwa habari ya jambo lolote lililoko kwenye maisha yako. Katika kila neno kusali. Biblia inatupa nafasi ya kusali, kuomba na kushukuru. Kwa hiyo usijisumbue na mambo yaliyoko kwenye maisha yako, yapeleke kwa Yesu. Yesu ndiyo kila kitu. Yesu ni yote katika yote. Atakusaidia, atakuwezesha, atakutia nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuliona siku ya kwanza kanuni ambayo tuliweza kuzitumia. Siku ya pili tuliangalia kanuni nyingine. Siku ya tatu tuliona kwenye kanuni nyingine. Jana siku ya nne tuliangalia kanuni ambayo inasema ni sharti ulitumie jina lake. Nikakwambia tukiomba kwa jina lake yeye atafanya. Alisema yeyote muombaye kwa jina langu mtafanyiwa. Kwa hiyo ukiomba kwa jina la Yesu utafanya. Tuliona hiyo siku ya jana, kwa hiyo sina muda wa kurudia. Natamani uende kwenye library yetu ambayo ya YouTube ufuatilie na utakutana na hilo somo la siku ya jana. Basi bila kupoteza muda nataka niendelee tu nilete kanuni ya tano inayosema, kanuni ya tano ni sharti uwaombee watu wengine. Kama unataka kujibiwa maombi yako ni sharti uwaombee watu wengine. Unapoomba kwa ajili ya watu wengine, Mungu atakukumbuka na atakupa haja za moyo wako. Shida ni kwamba watu wanang'ang'ania shida zao tu, wanaombea shida zao tu, wanaombea matatizo yao tu, hawakumbuki kuomba kwa ajili ya watu wengine. Ukiona unaomba na Mungu ajibu, achana na hilo hitaji. Ombea, tafuta watu, ombea hata watu wanaopita kwenye changamoto kama ya kwako. Alafu ukimaliza mwambie Mungu, unapowakumbuka hawa watu nikumbuke na mimi. Mungu wa mbinguni atakukumbuka. Tu neno litakalotuongoza kwenye kanuni hii linatoka kwenye kitabu kile cha Ayubu 42 mstari ule wa 8 hadi mstari wa 10. Ayubu 42 mstari ni ule wa 8 hadi ule mstari wa 10. Mstari wa 8 nasema, basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mkasogeze sadaka ya kuteketezwa, na huyu mtumishi wangu Ayubu atawaombea nyinyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani nyinyi hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu kama nilivyomnena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi na Mshuhi na Sofari na Mahanathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Mstari wa 10. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Narudia mstari wa 10 Ayubu 42 anasema, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Nataka uone, nasema kwamba kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Hapo alipowaombea rafiki zake, Mungu aligeuza hali ya Ayubu. Ayubu alipoacha kujiombea na akaombea rafiki zake. Pamoja na changamoto ambayo Ayubu alikuwa nayo, lakini aliomba kwa ajili ya rafiki zake. Na alipoomba kwa ajili ya rafiki zake, usifikiri hawa rafiki zake walikuwa ni marafiki wazuri. Walikuwa sio marafiki wazuri. Ngoja nikuonyeshe kwamba walikuwa sio marafiki wazuri. Kwenye Ayubu 16 walikuwa ni marafiki wataabishaji, watu wataabishaji sana. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Alisimama na Ayubu akamtetea. Ayubu 16 mstari wa kwanza na wa pili. Ndipo Ayubu akajibu na kusema, nimesikia maneno mengi mfano wa hayo, Nyinyi nyote ni wafariji wataabishaji. Nyinyi nyote ni wafariji wataabishaji. Maana yake hawa watu niliokusomea kwenye Ayubu 42 ni wafariji wataabishaji. Ni watu walikuja kumtaabisha Ayubu. Yaani walikuja kumtaabisha. Yaani walikuwa wanakuja kumfariji lakini ni faraja. Walikuwa ni watu wangapi? Wanne. Alikuwa ni Elifazi, alikuwa Mtemani, alikuwa Bildadi, watano. Watu sita. Alikuwa kuna Elifazi, Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofar Mnahamathi. Manake walikuwa Elifazi, Mtemani, Bildadi Mshuri na Sofa Mnahamathi. Kwa hiyo unaona hawa watu walikuwa ni wafariji wataabishaji sasa na Ayubu 16 mstari wa 2. Kwa hiyo walimtaabisha Ayubu kweli kweli kwa maneno yao. Na kumwambia kwamba wewe utakuwa umemkosea Mungu, wewe utakuwa umefanya dhambi, hauwezi kupitia hii changamoto hizi. Na ni kuna watu wako hivyo, wakiona unapitia wanakuja kukutaabisha. Wanakufariji kidogo lakini watakutaabisha vibaya mno. Yaani watakuongezea balaa juu ya balaa. Watu wa namna hiyo wapo kwenye haya maisha ya Kitanzania tunayoishi, maisha ya dunia leo tunayoishi. Watu wanaokuja kukufariji kinafiki na huku wanakuletea maneno ya kuzidi kukutaabisha kutokana na hali unayopitia. Hao watu wapo, wamejaa tele kwenye maisha haya tunayoishi. Kwa hiyo Ayubu alikutana na wafariji wataabishaji, watu wanaotaabisha, na hao watu hawakosekani kwenye maisha yetu. Yaani huwezi kukaa katika maisha haya unayekaa ukaacha watu kukusema. Watakusema tu. Watakusema vibaya. Kila siku watakusema vibaya. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Katika maisha usihangaike na wale watu wanaokusema vibaya. Usihangaike nao. Hangaika na maisha yako. Usihangaike na wale watu wanaokutupia mawe. Kwenye maisha wako watu wanaorusha mawe, madongo kwenye maisha ya watu. Wakikutupia mawe yakusanye, alafu yajengee nyumba. Si ndio yatakusaidia kwenye msingi wa nyumba yako? Jengea nyumba hayo mawe. Kesho watakukuta kabisa unang'aa. Wakikisema mbona kama tumetupa mawe lakini tunaona bado anang'aa. Wakikutupia mawe yakusanye, jengea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapo wafariji wataabishaji, na walimtaabisha Ayubu kuanzia kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mpaka mlango wa 42. Wamemtaabisha tu. Na Ayubu aliomba kuanzia Mwanzo 1 mpaka Mwanzo 40. Anaomba Mungu amsaidie wapi? Ameombea hiyo agenda ya Mungu kuweka uponyaji wapi? Hakuna. Kwa sababu Ayubu alipita mapito makubwa. Alifiwa na watoto wake wote, mali zake zote zilipopotika, hatimaye akapigwa na ugonjwa wa majipu, hatimaye mke wake akaleta kisirani kwenye ndoa, anataka kuondoka. Kwa hiyo ukiangalia alikumbana na sekeseke la kutaka kudivorce yeye na mke wake, lakini alisimama na Mungu wake akatembea mbele. Alikutana na changamoto. Wako watu leo wanakutana na changamoto mbalimbali na wanakutana na wafariji wataabishaji. Katika maisha wako wafariji wataabishaji. Ukikutana nao wasikusumbue, songa mbele, endelea mbele na Mungu wa mbinguni atakutia nguvu. Kwa hiyo usihangaike na wale watu wanaokutaabisha. Usitumie muda wako kwa ajili ya wale watu wanaokutaabisha. Tumia muda wako kufanya mambo yako ya kimsingi. Wacha waendelee kusema juu yako, wacha waendelee kupambana juu yako. Wewe pambana na future yako, pambana na ndoto zako, pambana na maono yako, na mwisho wa siku utafika pale ambapo Mungu anataka ufike, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie asubuhi ya leo kwamba unapoomba kwa ajili ya watu wengine, Mungu ana uwezo wa kugeuza uteka wako, anaweza kugeuza hilo tatizo lililoko na likaondoka kwenye maisha yako. Ayubu alipoomba kwa ajili ya rafiki zake wale wanne ambao ni marafiki wataabishaji, nimekusomea kule nyuma, ni marafiki wataabishaji. Alipoomba, Biblia inasema Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu, akampa mara mbili ya yale aliyokuwa ameyapoteza. Lakini alifanyaje? Ni kwa alipoombea watu wengine. Jifunze kuomba kwa ajili ya watu wengine. Wawe ni ndugu zako, hata kama wanakutaabisha waombee. Wawe ni marafiki zako, hata kama wanakutaabisha wewe waombee. Kwa sababu unapowaombea marafiki zako, unapowaombea watu wengine, Mungu anageuza uteka wako, anaondoa ile changamoto inayokusumbua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka nikwambie, ukianza kuomba kwa ajili ya watu wengine, Mungu ataingilia kati na kuondoa changamoto unayopitia. Kuna mhubiri mmoja niliwahi kumsikia, alikuwa anahubirigi barabarani huko stendi.
Sasa alipokuwa anahubiri kule, saa nyingine kuna madaladala, kuna nini, ameweka tega speaker huko stendi, anahubiri ye, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Watu wakawa wanamdharau na kumtukana na kumkejeli na kumsema vibaya. Akafika mahali, kwa sababu yeye ni binadamu kama binadamu wengine, anasikia uchungu kama watu wengine, basi akakimbia akasema, Mungu, woi, cha kujitesea ni nini? Sihangaiki na hao watu, waache waendelee na wapambane na maisha yao. Akaendelea na maisha yake. Lakini nataka nikuhakikishie kwa jina la Yesu, mama yake huyo mhubiri aliugua sana. Alipokuwa anaomba Mungu mponye mamangu. Mungu akamwambia, sikiliza, unataka mama yako apone? Rudi kaombee watu kule stendi. Unajua ni watu wangapi unapoomba wanapona? Unajua ni watu wangapi unapoomba wanaokoka? Unajua ni watu wangapi wanafunguliwa kwa maombi yako kule stendi? Wewe unaacha shetani anaendelea kutafuna watu huko stendi, alafu unakuja kuniambia hapa eti sijui nimponye mamako. Siponyi mamako kama uendi kuombe. Kwa hiyo alisikia sauti ya Mungu so clear. Alirudi akatia ile speaker, akakita speaker hapo. Akaanza kupiga haleluya haleluya kubwa, akaomba. Amemaliza maombi kuombea watu kule stendi na kuhubiri neno la Bwana, mama yake akamwambia, nimeshafanyaje? Nimeruhusiwa sasa, nimeondoka hospitali. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie kwamba unapoombea watu wengine, Mungu anaweza kuondoa ile shida ulionayo. Watu wengi sana wana matatizo yao, wanang'ang'ana nayo, wameyabeba hapa, hawataki kuyaachia. Asubuhi, mchana, jioni, Mungu, Mungu nisaidie, haleluya, Baba. Sikiliza, kitakachokusaidia, badilisha mtazamo wako, ombea watu wengine. Hata kama kuna watu wamewahi kukuudhi, Biblia inasema ombeeni wanaowaudhi. Waombee, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu hawa watu wananiudhi, wameniumiza na ninawaleta kwako. Naomba uwabariki katika jina la Yesu Kristo. Na kupitia watu hao Bwana, badilisha ule uteka wangu. Badilisha uteka wangu. Sasa sikiliza, Ayubu aliwaombea marafiki zake na kuwabariki. Hakusema mlaaniwe mbele za Bwana, nyie visirani mnaonisema vibaya, tena mshindwe kabisa, pepo shindwa. Hakusema hivyo. Aliwaombea, na alipowaombea Mungu aligeuza uteka wa Ayubu. Kwa hiyo unapoombea watu wengine, Mungu atabadilisha uteka wako. Unapoombea watu wengine, Mungu atakupa mahitaji ya unachokiomba. Naomba tuangalie mfano mmoja kwenye Biblia, mtu aliyeomba kwa ajili ya watu wengine, alafu Mungu akampa hitaji, akampa jibu ya hitaji aliloliombea kwa muda mrefu, karibu maisha yake yote. Ngoja nikupe mfano huu alafu tupate nafasi ya kuomba. Fungua na mimi kitabu kile cha Luka. Luka ule mlango wa kwanza kuanzia ule mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 13. Kuna kitu utajifunza hapa kwenye mfano huu. Anasema, na zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zekaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakaendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto. Nao walikuwa hawana mtoto. Huyu ni uhitaji waliokuwa nao. Maana Elizabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ikamwangukia, akaingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zekaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zekaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimwona huyu kuhani anaitwa Zekaria pamoja na Elizabeti, walikuwa ni watu ambao wamemtumikia Mungu kwa muda mrefu, lakini walikuwa na changamoto ya kukosa mtoto. Elizabeti alikuwa tasa. Lakini Biblia inasema ilipofika zamu yake ya kwenda mbele za Mungu kama kuhani. Unajua kazi ya makuhani walikuwa ni wanachukua, wanawapeleka watu mbele za Mungu na kufanya ibada kwa ajili ya watu. Kuhani ni mtu aliyewekwa kwa ajili ya Ni mtu aliyekuwa na Mungu kwa ajili ya watu. Kwa hiyo alipoenda kufanya ibada, alipoingia kule kwenda kufanya ibada ya upatanisho, kuwapatanisha wale watu na Mungu, alipokuwa anatubu, yani kwa Kiswahili cha sasa naweza kusema alikuwa anatubu. Alipokuwa anatubu na kumimina, Mungu wasamee hawa watu wa Uyahudi na Israeli, wasamee, wasamee, wasamee. Ghafla malaika akatokea akamwambia, dua yako imesikiwa, natazama mkeo Elizabeti atapata mtoto. Ukisoma hapa Biblia ituambie kwamba alienda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba mtoto. Biblia inasema alienda kwa ajili ya kazi yake ya ukuhani. Yaani ni sawa na leo mchungaji anaenda kwenye utaratibu wake wa ibada. Mtumishi wa Mungu anapoenda kwenye taratibu za kipindi au kwenye taratibu za ibada anazoziendesha, anapofika pale kwa ajili ya kwenda kuhudumia watu, wakati anawahudumia watu na Bwana anamhudumia yeye. Ndivyo hivyo na Zekaria alivyofanya. Manake alipoenda kuwahudumia watu, Mungu alikuja akatuma malaika wa kumhudumia na yeye. Kwa hiyo unapojitoa kuwaombea watu wengine, na Mungu atakujibu hitaji ambalo umeliombea kwa muda mrefu. Angalia kwenye maisha yako, ni hitaji gani uliloliombea kwa muda mrefu na mpaka leo halijajibiwa? Alafu chukua hatua ya kuwaombea watu wengine. Na unapoomba kwa ajili ya watu wengine, usiombe kwa sababu tu unataka kuomba ili ujibiwe. Omba kwa mzigo na kutamani Mungu abadilishe maisha ya hao watu. Na wakati unaomba, Mungu atakujibu hilo hitaji ulilokuwa unaliombea kwa muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kama Zekaria alienda mbele za madhabahu kwa ajili ya kuwapatanisha Waisraeli na Mungu, alienda kufanya toba kwenye madhabahu, alienda kuwaombea Waisraeli, na Mungu akampa jibu la mahitaji aliyokuwa analiomba, ambayo alikuwa analiombea huko nyuma, lakini alipoenda kwenye madhabahu alikuwa aliombea. Alikuwa anaombea watu wengine, alikuwa anaomba kwa ajili ya vitu vingine. Kwa hiyo nataka nikwambie asubuhi ya leo, kama Zekaria aliweza kujibiwa maombi yake kwa kuwaombea watu wengine, hata na wewe ukiamini na ukaombea watu wengine, Mungu wa mbinguni atakujibu hilo hitaji unaloliomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unapowekeza kwa ajili ya watu wengine, mimi ninaamini kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo ukipanda kuwaombea watu wengine, Mungu atainua na watu wengine wa kukuombea wewe. Kwa hiyo unaweza kujikuta unajibiwa kwa urahisi maombi yako na mahitaji yako. Haleluya. Unapoona kwenye kipindi hichi kila cha Amka na Asubuhi, kila wakati tunapoweka agenda za maombi, tunapoombea uchumi wako, tunapoombea maisha yako, sio kwamba hatuna agenda za kuombea kwa ajili yetu sisi binafsi, lakini tunaomba na wewe kwa sababu gani? Ni kanuni ya kiroho, tukiitumia italeta majibu kwenye maisha yako na kwenye maisha yetu sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni vizuri ukajifunza kuombea watu wengine. Ukiacha kuombea watu wengine, kuna mambo yako hayatajibiwa. Kuna siku moja nilikuwa nimeenda mlimani kuomba, na nilikuwa nimepanga kwenda kuombea agenda zangu. Na nilipofika kule mlimani, nikasikia tu Roho Mtakatifu ananiambia, sasa sikiliza, cancel agenda zote ulizokuja nazo, nataka uiombee nchi. Sasa nikasikia, yani nilijisikia vibaya kama nataka kupata kichefuchefu. Sasa nikamwambia Mungu, mimi na mashida mengi hivi alafu unaniambia niombee nchi. Sasa mimi naombea nchi inanisaidia nini? Lakini akaniambia hapana, ombea nchi. Niliomba kwa ajili ya nchi kwa muda mrefu sana. Alafu nilipomaliza nikamwambia Mungu nakushukuru. Nikiwa kule kule mlimani wakati nashuka, nikapigiwa simu na mtu. Akaniambia lile jambo lako limetiki. Yaani sikuombea hilo jambo, nilikuwa naombea nchi, lakini Mungu alinijibu kwa kuwa nilitii kuiombea nchi. Nilipoombea nchi, Mungu akajibu mahitaji yangu ambayo nilikuwa nataka kwenda kuyaombea kule mlimani. Kwa hiyo nataka nikwambie asubuhi ya leo, unapoombea watu wengine, Mungu atageuza uteka wako sawa na Ayubu 42 mstari wa 10. Na akigeuza huo uteka wako, atakupa mara mbili ya vile ulivyopoteza, atakujibu. Hitaji lako la afya utajibiwa. Hitaji lako la uponyaji, unahitaji uponyaji utajibiwa. Hitaji lako la uchumi utajibiwa. Kuna watu hawajibiwi kwa sababu wanajikaanga na mafuta yao wenyewe. Wanajiombea wao tu. Wanajiombea wao tu. Haombei hata ndugu zake. Unakuta ni mke anajiombea yeye, hamwombei hata mume wake. Unakuta ni mume anayeng'ang'ana kujiombea yeye, Mungu ampe breakthrough za kiuchumi na nini na nini. Haombei hata mke wake. Haombei hata watoto wake. Haombei hata ndugu zake. Hebu Mungu akupe neema ya kuombea watu wengine.
Akupe moyo wa kuombea watu wengine. Unapoombea watu wengine, Mungu wa mbinguni atakujibu juu ya hitaji uliloliombea kwa muda mrefu. Hitaji uliloliombea kwa muda mrefu, password ya kufungua hilo hitaji ni wewe kuwaombea watu wengine. Jifunze kuomba kwa ajili ya watu wengine. Ambie Mungu awavushe, Mungu awasaidie. Na unapoomba kwa ajili ya watu wengine, Mungu ni mwaminifu sana, atakusaidia na atawavusha hao watu, na wewe atakuvusha. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tupate nafasi ya kwenda kuomba kwa ajili ya ombea watu wengine. Mimi nitaomba kwa ajili yako na wewe nataka uombe kwa ajili ya watu wengine. Ukisikia kuomba kwa ajili ya hii huduma, ukisikia kuomba kwa ajili yangu, ukisikia kuomba kwa ajili ya mtu yote, Roho Mtakatifu na kuongoze. Lakini nataka tuchukue dakika chache kuomba, na Mungu ni mwaminifu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninasema ni asante kwa wema wako, fadhili, uaminifu na ukuu na nguvu. Tunakushukuru kwa sababu Bwana, neno lako linasema kwamba Ayubu uliweza kugeuza uteka wake kwa sababu aliwaombea marafiki zake. Baba, ninaomba sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea kila msikilizaji anayenisikiliza leo asubuhi ya leo na ule anayetufuatilia mahali mahali kwa njia ya radio na kwa njia ya YouTube channel. Baba, ninamwombea katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea maisha yake na ndoa yake, uchumi wake, biashara, kazi, chochote anachojihusisha nacho. Ninakiombea katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, ninaomba katika jina la Yesu ukapate kugusa maisha ya huyo msikilizaji anayenisikiliza na kunifuatilia mahali mahali, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Pita kwenye maisha yake wale wote wanaosumbuliwa na nguvu za giza, nami kwa mamlaka ulionipa ninasimama nikivunja hizo nguvu na kuziharibu na kuzibomoa, maana neno lako linasema Kristo Yesu ulidhihirishwa ili uzivunje kazi zote za ibilisi. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninavunja kila kazi za shetani katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Ninavunja kazi zote za ibilisi shetani kwenye maisha ya watoto wa Mungu. Ninamwombea huyo baba, ninamwombea huyo mama, ninamwombea huyo kijana, ninamwombea huyo binti, ninamwombea huyo familia iliyokana kunisikiliza katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, ninaziamuru nguvu zako zikapate kupita. Ninaombea biashara zao, ninaombea kazi zao, ninaombea uchumi na ndoa zao, ninaombea mahusiano yao katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Baba mbinguni, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako nikiomba usinyamaze kwa habari ya watoto wako wowote wanaonisikiliza na kunifuatilia mahali mahali. Ninaomba e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, gusa uchumi wao, gusa afya zao, gusa biashara zao, gusa kazi zao, gusa vipato vyao katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Na pale walipokwama, Mungu wakwamue. Wale wanaosumbuliwa na kuteswa na nguvu za giza, na vunja hizo nguvu na kuzikemea na kuziangusha kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nimetangaza uzima. Wale ambao hawajaolewa, ninaomba Mungu kawape neema ya kuolewa. Wale ambao hawajaoa wape neema ya kuoa, e Bwana. Ninamwombea huyo binti ambaye hajaolewa kwa muda mrefu, ninavunja hiyo minyororo na vifungo vilivyokamata huyo binti asiolewe. Ninapiga hiyo roho inayozuia huyo au mabinti wasiolewe, na vunja hiyo roho inayozuia huyo kijana asioe kwa jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Na kutangazia wewe binti unayesikiliza na kunifuatilia ambaye hujaolewa, Mungu na akakupe neema ya kuolewa. Mwaka kesho ikapate kuwa ni harusi yako. Natangaza katika madhabahu hii katika jina la Yesu na kutangazia kwa jina la Yesu, vifungo vyako na minyororo yako vimekatika leo, na kuanzia sasa Mungu na kukutanishe na mtu sahihi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Na kuombea wewe kijana sasa ukakutane na binti sahihi kwenye maisha yako, mkaweze kuanzisha safari njema ya ndoa katika jina la Yesu Kristo. Karama soko baba baba handa, ninakuombea wewe unayefanya biashara, ninakuombea wewe unayefuga, Mungu na akabariki kazi za mikono yako sawa sawa na neno lake katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, katika damu ya Yesu Kristo ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza, nami nikiamini kwa neno lako kwamba hutanyamaza e Bwana. Nimeombea watoto wako na nimeiombea nchi yetu ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Ibariki taifa letu Mungu, ibariki Tanzania. Ninaleta ofisi ile ya rais, ninaleta ofisi ya makamu wa rais, waziri mkuu katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Ninaleta ofisi zile za bunge, ninaleta baraza lote la mawaziri na waleta mikononi mwako Mungu, wape kusimamia katika kweli yako, wasaidie e Bwana. Vunja na haribu maroho ya rushwa, maroho machafu ya shetani ndani yao yanayotumika kwa ajili ya kuvuruga na kuharibu taifa, yavunje, yabomoe, yaangushe katika jina la Yesu Kristo. Simamisha kusudi lako ndani ya viongozi hao katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Wape hekima kusimama na kutuongoza katika jina la Yesu Kristo. Karama santo babadia nderebosaika babadia. Tunaomba kwa ajili ya amani ya nchi yetu Mungu, tunaomba ukaidumishe amani ya nchi yetu Katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Karamasanto babadia nderebosia rikiki kiria masanto babayanda rakroza makatarabasenda babadia mazoko babayanda rabasika kikikikisa shoko marakapara soroko marika santo babayanda rabosia kiria sanda rabakorobosaya. Tunaomba kwa ajili ya wale vijana walioko kwenye mipango ya harusi, tunaomba nguvu za Mungu zikapate kuja juu yao, zikaguse hiyo mipango ya harusi, wakaweze kumaliza salama, na shughuli zote tunaziweka mikononi mwako. Wale mabinti wanaolewa tunawakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Ninaombea huduma zote zinazoendelea katika nchi ya Tanzania. Mungu, tunaombea huduma hii mahali hapa niliposimama kwenye huduma hii ninaiombea katika jina la Yesu. Ibariki hii huduma, inue katika jina la Yesu. Fungua milango, wape neema ya kuwape watu watakaosimama pamoja nao katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea huduma zote zinazoendelea katika taifa hili katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Pita kwa watumishi wako wote Bwana, wahudumie na kuwatetea, wasaidie katika utume mwema walio nao, na nguvu zako e Bwana ziwahudumie. Upako wa Roho Mtakatifu wako uwe pamoja nao katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru, ninakuinua na kukutukuza milele yote kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa wema wako na fadhili zako, uaminifu na ukuu na nguvu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Nami nimesimama kwenye madhabahu hii nikikutangazia katika jina la Yesu, huo uteka uliokuwa nao Bwana ameugeuza kuanzia sasa, na maisha yako hayatakuwa kama alivyokuwa, katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu, na kabla sija kuruhusu uendelee na utaratibu mwingine, natamani kwenda kuombea sadaka zako. Tutaomba kwa ajili ya sadaka zako. Sadaka zako ni muhimu kwa ajili ya kipindi hichi, na kupitia sadaka zako ninajua kipindi hichi kitaendelea mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Ziko gharama nyingi sana zinazotumika kwenye kipindi hichi, kwa hiyo tunatamani utoe sadaka zako kwa ajili ya namba zinazopita hapo chini ili kuendelea kupushi hichi kipindi kiweze kuendelea mbele, na Mungu wa mbinguni atakubariki wewe utakayeguswa na kutoa katika jina la Yesu Kristo. Na niombe kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wasikilizaji wote wanaotufuatilia mahali mahali katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Saa imefika ya kutoa sadaka. E Bwana, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu siku ile ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu na siku ya nne, na leo siku ya tano. Mungu wa mbinguni, tunakutukuza, tunakuinua, tunasema ni asante kwa wema, fadhili, uaminifu na ukuu na nguvu. Liinuliwe jina lako e Bwana mabwana, na litukuzwe milele yote kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa nguvu za msalaba ambazo Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, kanda rabo santo mamahanda rabashento babadia, katika jina la Yesu pokea sadaka za watoto wako wote wanaotoa na wanaotusikiliza kutoka mahali mahali kwa njia ya online radio pamoja na kwa njia ya YouTube channel. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninaomba ukaguse maisha yao na kuwabadilishia maisha katika jina la Yesu, wasiwe kama walivyo. Mungu kawapeleke viwango vingine kupitia hiyo sadaka. E Bwana, ninaomba ukabariki maisha yao na familia zao na vizazi vyao, na kwa kupitia sadaka hiyo ninaomba nguvu zako na upako wako ushuke na kuwagusa. E Bwana, usiwache siku ya leo. Neema yako na baraka zako ziendelee kuwahudumia kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Mungu wa mbinguni, ninakushukuru, ninakuinua na nakutukuza. Asante kwa upendo wako na asante kwa baraka zako, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru na kuamini, amen. Basi natamka baraka juu yako, na Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu ambaye ametusaidia tangu tulipoanza kipindi chetu ile siku ya Jumatatu na mpaka siku ya leo tunapohitimisha. Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kufuatilia chaneli hii. Ninaamini kwamba kuna vitu vizuri vinakuja mbele. Mungu akutunze na akuinue kwa viwango vingine, na nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Bye. Tutaonana tena kwa wakati mwingine.